Si mkono, pigana mchana usiku, usisikize ya watu, twakuombea sana, utupe vingi vinono. Tumepata nafuu, muda ndo huu, kipi unachongojea? Wa chini awe juu, kila mtu.
Ushonaji ambao tayari wao vifaa vyao wamepata, ilikuwa bado uchomaji pamoja na fundi seremala. Kwa hiyo bahati nzuri vifaa leo vimekuja hivi, na tumewataka nyie mje makusudi kwa sababu mjue kile ambacho mlichokuwa mnakifanyia kazi kule, je, na hapa ni sahihi, na mtaalamu wetu yupo. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kwamba sote tujiridhishe kwa pamoja, sio kwamba turidhike si alafu yakaja yale malalamiko. Hatutaki tena malalamiko. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kwamba vifaa tayari vimefika. Kwa hiyo tutakitoa kimoja kimoja tuone, na mtaalamu atatuambia kama hichi, kwa sababu kuna mambo mengine yamebadilishwa kutokana na uwezo, kwamba kuona kwamba labda hii 350 ilikuwa hivi, lakini ikahisi bora nichukue 250 kutokana na uwezo wake wa kuchoma nini na nini. Tutapata maelekezo ili na nyie muridhike, tuondoke hapa tumeridhika sote.
Namba tatu.
Hichi tatu ni namba 3.
Namba tatu. Namba tatu.
Haya, uhakikishie kwamba hii mtaalamu ndio namba 3
Hii namba 3 ndio. Na kuna nyingine nimeambiwa zichukue za namba 4.
hivyo.
Kuna nyingine zipo za namba 4 kubwa zaidi kuliko hii.
Kwa hiyo zipo za namba 4. Vijana wangu, tunaambiwa tumepata hizi landa za namba 3, lakini pia ziko na nyingine namba 4. Tuko tayari tutaka tuone au tusharidhika na kuambiwa tu kama hii ipo namba 3?
Kifuata hizo nane.
Hiyo namba 4 itolewe. Ehe.
Namba.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru ofisi ya Waziri wa Habari, Vijana, Sanaa na Michezo, na pia tunachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamewezesha kuleta vifaa hivi, na kwa hakika tutavifanyia kazi na tutavitunza. Niwasihi vijana wenzangu kwa kuweza kusoma fani ambazo zinapatikana katika vituo vya mafunzo ya amali kama Mwanakwerekwe, Mkokotoni na vingine vyote ambavyo vipo ndani ya wilaya zao. Pia tuhakikishe kuwa tunajikusanya kwa ajili ya kupewa misaada kama hii ambayo tuliopatiwa pamoja na vitendea kazi. Shukrani.
Nashukuru serikali ya Mwanane kwa Dkt. Mwinyi, tumepokea vifaa hivi hapa kupitia wizara yetu. Tumeridhika, tumekagua na tunaahidi kwamba tutafanyia kazi kwa hali ya makini zaidi. La msingi kwamba vijana vifaa vipokee. Lengo mazumuni vifaa hivi kwamba vijana vipokee na kufanya kazi, kwa sababu vijana ndio watu tegemea. Serikali imetoa pesa zake, imenunua vifaa kwa vijana, tunawezeshwa. Kwa hiyo tunashukuru wizara, tunamshukuru katibu mtendaji na mkurugenzi vijana. Wito wangu kwa vijana, vijana tuwe tayari vifaa kufanyia kazi. Nashukuru. Ramadhani Karim.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ipo katika hatua ya kutekeleza programu ajira kwa vijana, na leo vijana ambao waliopatiwa mafunzo ya uchomaji na uchongaji ambapo ni vijana 220 wanataka kukabidhiwa vifaa, na wizara ndio ambayo imesimamia zoezi zima la upatikanaji wa vifaa hivi. Vifaa hivi ni kwa ajili ya kufikia lengo la serikali la ajira 300,000. Kama unavyojua kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kwamba kwa miaka 5 itahakikisha kwamba ajira 300,000 zinapatikana. Kwa hiyo Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ipo kama nilivyosema kwamba inatekeleza programu hii ili iweze kuwafikia vijana wao 300,000. Na leo kama tunaona kwamba tuna vifaa vya kuchonga, vifaa vya kuchoma. Vifaa hivi vitakabidhiwa kwa vijana wote waliopatiwa mafunzo katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Tuna wilaya 7 na kila wilaya tulichukua vijana watano wa kuchoma, vijana watano wa kuchonga. Kwa hiyo vijana kwa wilaya moja itakuwa ni vijana 20. Jumla itakuwa ni vijana 220. Kwa hiyo tunaipongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikiongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada zake za kuwawezesha vijana, na mimi nikiwa katibu mtendaji wa Baraza la Vijana naahidi kwamba vifaa hivi vitatunzwa, vifaa hivi vitatumika kama lengo la serikali lilivyokusudiwa. Asanteni sana.
Leo ikiwa ni siku ya ambayo tumepanga kukabidhi vifaa au kupokea vifaa kutoka kwa supplier wetu hawa ambao ni vifaa vya mabaraza ya vijana, vifaa ambavyo walipatiwa mafunzo. Ikumbukwe kwamba kuna vijana ambao walipelekwa mafunzo katika sekta tatu ambayo ilikuwa ni ushonaji, nao vifaa vyao walipata, ikawa bado vifaa vya uchongaji pamoja na fundi vyuma. Lakini uzuri wake ni kwamba leo vifaa tayari vimekamilika na tumekuja kuvikagua, na tulichokifanya zaidi ni kwamba tumekagua tukiwa na watu tofauti wakiwa ni wataalamu wa vile vifaa, lakini na wale vijana ambao wamepata mafunzo Na niseme kwamba vifaa vimeridhisha na wenyewe wameridhika navyo, kwa sababu tumetoa kimoja baada ya chengine kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokezea zisitokezee tena. Kwa hiyo cha kufurahisha ni kwamba vijana wenyewe wameridhishwa na vifaa, na ni vifaa ambavyo tayari walikuwa wanaviona katika mazoezi yao walikuwa wanafanya, na ni vile vile ambavyo wao wenyewe walitoa specification zao wanavyovihitaji na vimeripoti vyote kamili. Alhamdulillah, tumevipokea. Tunachojipanga sasa hivi ni kukutana na wakuu wa wilaya kwa ajili ya kuja kuwakabidhi vifaa hivi, na wao iwe ni dhamana ya wale vijana ambao wamepata mafunzo haya katika wilaya zao kwa ajili ya kufanya kazi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.